MCL Digital inakuletea muktasari wa habari muhimu zilizojiri leo Mei 15 mwaka 2018. Mimi ni Exaudi Mtei. Rais John Magufuli leo amemaliza sakata la mafuta ya kula baada ya kuagiza kampuni tatu kulipa asilimia 25 ya kodi baada ya kubaini matanki 7 kati ya yaliyokaguliwa yana mafuta safi yanayofaa kwa ajili ya matumizi. Mbali na kulipa kodi, kampuni hizo pia zitatozwa faini kwa kudanganya kuwa na mafuta ghafi wakati zikitambua kuwa ni masafi na yanafaa kutumika. Katika ukaguzi uliofanywa na taasisi za serikali zikiwemo ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na shirika la viwango Tanzania TBS kwa kuchukua sampuli katika matanki mbalimbali, ilibaini kuwapo kwa matanki yenye mafuta safi, mafuta ghafi na malighafi ya kutengenezea sabuni. Amemwagiza waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji Charles Mwijage kupeleka bungeni mswada kwa ajili ya kubadili sheria ya kodi ili wanaoingiza mafuta nchini watozwe kodi kubwa kwa kulinda viwanda vya ndani.
Mfanye hiyo amendment. Hatuwezi tukawa tunaibiwa kila siku. Tunahitaji kujenga viwanda vyetu. Mkafanye hiyo amendment. Hakuna wizi tunaofaniziwa kama huu. Sheria zetu haiwezekani crude oil ukachaji sawasawa na semi refined. Haiwezekani, haijawahi kutokea. Lakini kwa sababu sisi ni watu wa kuibiwa tu, tumepitisha hii sheria tangu mwaka 2015, si ndio? Na inawezekana palifanyika mchezo. Unaweza ukakuta wabunge walipitisha kitu kingine na kilicholetwa huku kusainiwa kikawa kitu kingine, kwa sababu pia palikuwa na mchezo huo kwenye ofisi ya AG.
Ubalozi wa Kuwait nchini Tanzania umeipa taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI msaada wa vifaa vya upasuaji wenye thamani ya shilingi milioni 258. Vifaa hivyo vitafungwa katika chumba maalum cha upasuaji wa watoto waliozaliwa na tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi, ambapo hapo awali hawakuwa na wodi zao, hivyo kulazimika kusubiri huduma za upasuaji wodi za kawaida. Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo hospitalini hapo, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema hatua hiyo itawezesha idadi ya wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji MOI kuongezeka kutoka 500 hadi 700 ya sasa kwa mwezi kufikia wagonjwa 1000.
Vifaa hivi vya chumba cha upasuaji tunavyovipokea leo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 258 vitaiwezesha taasisi kuimarisha utoaji huduma katika fani ya upasuaji hasa kwa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Tulikuwa tunaijua MOI ikivuma sana hasa kwa wale wanaopata ajali za pikipiki. Kitokea ajali huko wanasema yule, aya, riski ya MOI. MOI leo wanakula mguu pale. Tulikuwa tunaijua MOI kwa hivyo, kula miguu ya wenye ajali za pikipiki. Lakini kumbe MOI inafanya mambo makubwa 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 ambayo zamani hapa Tanzania tulikuwa tunajua hayawezekani. Lakini leo yamewezekana, yanafanywa na wataalamu wetu hapa MOI na maeneo mengine katika sekta ya afya.
Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali GCLA imewataka wasafirishaji na watumiaji wa kemikali kuhudhuria mafunzo wao wenyewe badala ya kutuma wawakilishi. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa idara ya usimamizi na udhibiti wa kemikali Christopher Anyango alipokuwa akizungumza katika mafunzo ya siku mbili yaliyohusisha usafirishaji na watumiaji wa kemikali zaidi ya 60 kutoka kanda ya mashariki yaliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Mara nyingi haya mafunzo yanapokuwa yanafanyika, tumefanya mafunzo mara nyingi, lakini hawa wasimamizi ni mara chache sana wanakuja, na mara nyingi wanawatuma wale watu wao kuja kushughulika na kuja kujifunza masuala ya usimamizi na udhibiti wa kemikali. Sasa inapotokea kwamba yule ambaye yuko chini anaelewa vizuri, mara nyingine ili ya kueleza ili kuchukua hatua ya kutekeleza inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kama msimamizi mwenyewe akipata elimu ile, inaweza kuwa kwake ni rahisi sana kiasi kwamba hata siku nyingine anapokuwa anamweleza yule mtu anayemsimamia, anaweza kutekeleza kwa uwepesi zaidi.
Na katika michezo na burudani, kikosi cha klabu ya Yanga kimefanya mazoezi yake ya mwisho leo asubuhi katika uwanja wa Taifa wakijiandaa na mechi dhidi ya Rayon Sports itakayopigwa kesho katika dimba la Taifa. Katika mazoezi hayo, wachezaji Kelvin Yondani na Obrey Chirwa ambao hawakuwepo katika mchezo wa kwanza dhidi ya USM Alger wamerejea katika kikosi hicho na kujiunga na wenzao. Yanga itatupa karata yake ya pili katika mechi ya shirikisho Afrika dhidi ya Rayon Sports baada ya mchezo wa kwanza kupokea kichapo cha mabao 4-0 dhidi ya USM Alger. Na huo ndio mwisho wa muktasari wa habari kutoka MCL Digital. Habari zaidi zipate kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na gazeti la Mwanaspoti. Mitandao yetu ya kijamii na website za magazeti hayo pia ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizo. Mimi ni Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.